Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Takriban wabunge 60 wa Uingereza na wenzao wanatoa wito wa kuwekewa vikwazo kamili vya silaha kwa Israeli. Wanasiasa wametoa wito kwa serikali kuweka wazi kuhusu mauzo ya silaha kwa Israeli, wakibainisha kuwa kuna ongezeko lililofuatia kusitishwa kwa leseni mwezi Septemba mwaka jana. Takriban wabunge 60 wa Uingereza wametoa wito wa kuzuiliwa kikamilifu kwa mauzo ya silaha kwa Israeli na serikali kuwa wazi zaidi kuhusu leseni inazotoa kwa mauzo ya kijeshi nje ya nchi. Madai yao yaliyoainishwa katika barua iliyoandikwa Julai 18 iliyotumwa kwa waziri wa mambo ya nje David Lammy na katibu wa biashara Jonathan Reynolds yanakuja wakati Lammy akiwa ameionya Israeli kuhusu vikwazo zaidi ikiwa haitafikia usitishaji vita huko Gaza. Uingereza iliungana na nchi zingine 28 ikiwa pamoja na Australia, Canada na Ufaransa kulani kwa Israeli kuwanyima wa Palestina heshima ya kibinadamu na kuitaka serikali ya Israeli kuondoa mara moja kizuizi cha mtiririko wa misaada ndani ya Gaza. Tumetangaza safu ya vikwazo kwa miezi michache iliyopita, Lammy aliambia kipindi cha Good Morning Britain cha ITV. Kutakuwa na zaidi wazi, tunazingatia chaguzi zote hizo ikiwa hatutaona mabadiliko ya tabia na mateso ambayo tunaona kama hayatomalizika. Barua pepe yako, lakini wale waliotia saini barua hiyo akiwemo Zara Sultana, John McDonnell, Jeremy Corbyn wanasema serikali ya Uingereza inapaswa kukomesha mara moja mauzo yote ya silaha kwa Israeli au kuhatarisha kuhusika katika mauaji ya halaiki. Sehemu zinazounda ndege za kivita ambazo Israeli imetumia Gaza ambazo ni asilimia 15 zinatoka Uingereza. Wanasema hatuwezi kujificha, alisema mbunge wa Labour Steve Witheden ambaye aliandaa barua hiyo. Bila ya leseni kuuza silaha za Uingereza, ndege hizi zisingeweza kuruka wala zisingeweza kurusha mabomu yao. Barua hiyo inafuatia mjadala wa kuahirishwa mwezi uliopita ambao ulikuwa ni mara ya kwanza kwa leseni ya kuuza silaha kwa Israeli kujadiliwa katika bunge la Commons tangu kabla ya mashambulizi ya Oktoba 7, 2023. Kima cha chini kabisa tunachoweza kufanya ni kuwa waaminifu kabisa kuhusu kile tunachokipeleka kwa serikali inayohusika na mauaji ya kiholela ya raia Israeli. Steve Witheden, mbunge, alisema wabunge na wenzao waliuliza ufafanuzi kuhusu data kuhusu mauzo ya silaha za Uingereza kwa Israeli mwaka wa 2024 iliyotolewa na kitengo cha pamoja cha kudhibiti mauzo ya nje ECJU, chombo cha idara mbalimbali kinachosimamia utoaji wa leseni ya Uingereza kwa bidhaa za kijeshi za matumizi mawili. Wakati wa mjadala wa mwezi uliopita, waziri wa biashara wa Uingereza Douglas Alexander alisema kiasi kikubwa cha pauni milioni 142 katika leseni za mauzo ya kijeshi zilizoidhinishwa mwaka 2024 kwa Israeli ni za vipengele ambavyo vitasafirishwa tena kwa nchi ya tatu ikiwa pamoja na washirika wa NATO. Lakini barua hiyo inasema kwamba Data za ECJU inaonyesha kwamba kati ya pound milioni 141.6 katika leseni za kawaida za usafirishaji wa bidhaa za kijeshi zilizotolewa mwaka 24, zaidi ya nusu ya thamani iliyoidhinishwa inaonekana kununuliwa kutumika moja kwa moja nchini Israeli. Je, serikali inaweza kufafanua jinsi data inalingana na madai ya waziri kwamba nyingi kati ya leseni hizo zilikuwa za kuuza nje tena? Barua inauliza. Nitakufafanulia, subiri. Alexander pia alisema kuwa zaidi ya pound milioni 120 au unaweza kusema asilimia 85 ya jumla ya thamani ya leseni za mauzo ya kijeshi kwa Israeli mwaka jana zilikuwa na vipengele vya kusaidia mauzo ya bidhaa za kijeshi kutoka makampuni ya Israeli hadi programu ya moja kwa moja na mshirika wa NATO ambaye ni Uingereza. Wabunge na wenzao wameiomba serikali kufafanua ni mshirika gani wa NATO anayehusika, jina na asili na mpango huo na lini ulianzishwa. Usafirishaji wa silaha ulioidhinishwa wa Uingereza kwa Israeli uliongezeka sana, hiyo ni data inaonyesha. Pia wameomba ufafanuzi kuhusu kuongezeka kwa leseni za mtu binafsi, jumla ya pound milioni 127.6, nyingi zaidi kwa rada za kijeshi na mifumo ya kulenga ambayo ilitolewa katika Oktoba na Disemba ya 2024 baada ya serikali mpya iliyochaguliwa ya Leba kutangaza kusimamishwa kwa leseni 30 za silaha kwa Israeli. Witheden alisema kuwa wito unarudiwa kwa uwazi zaidi kuhusu mauzo ya silaha kutoka kwa serikali sasa haujajibiwa. Kima cha chini kabisa kinachoweza kufanya ni kuwa waaminifu kabisa kuhusu kile tunachokipeleka kwa serikali inayohusika na mauaji ya kiholela ya raia. Mwezi uliopita, Mahakama Kuu ilikataa pingamizi lililoletwa na makundi ya kutetea haki za binadamu ambayo yalitaka kusimamishwa kwa usafirishaji wa sehemu za ndege za kivita za F-35 zinazotengenezwa na Uingereza kwa njia isiyo ya moja kwa moja kwenda Israeli kupitia usambazaji wa kimataifa kufuatia vita vya miezi 20 na kesi za mahakamani. Katika uamuzi wao, majaji hao walisema waligundua kuwa suala hilo lilikuwa la watendaji ambao wanawajibika kidemokrasia kwa bunge na hatimaye kwa wapiga kura, sio mahakama. Na kufafanulia sasa hii kilichoandikwa hapa, alafu nitakuja nikushangaze kwa taarifa nyingine. Wabunge 60 wa Uingereza wanaihoji serikali yao. Kwa nini? Manake wao wanataka, wanasema tufanye full embargo, yani ni uzuiaji kamili wa Uingereza kusafirisha silaha kwenda Israeli. Sasa ukisoma hii taarifa inaonyesha kuwa mfano leseni zilizofungwa za kusafirisha silaha kwenda Israeli zinatajwa kiasi cha fedha nyingi ambazo zimetajwa kuwa huenda zingeenda Israeli zilienda kwa nchi ya tatu. Yani Uingereza anachofanya hauzi silaha moja kwa moja kwa Israeli. Sasa ameamua kucheza mchezo, anapeleka nchi ya tatu. Nchi hiyo anapeleka nchi hiyo, nchi ya pili itauza kwa Israeli. Yani yeye anachokwepa ni kuwajibika kuwa mimi nimeuza moja kwa moja. Unaona ule mchezo unaofanyika kati ya India na wanunuzi wa mafuta wa Ulaya, ambapo India ananunua mafuta ya Urusi, halafu wanunuzi wa Ulaya wanakuja kununua mafuta kwa India, mafuta yanakwenda hivi. Kwa hiyo unachokwepa ni njia tu ya kununua mafuta moja kwa moja kwa Urusi, lakini unanunua mafuta yale yale ya Urusi. Sasa hapa kwa nini hawa wabunge wanauliza? Kwa sababu mikataba ya silaha iko tofauti na mikataba mingine. Mikataba ya silaha inadhibiti matumizi, kuwa nikikuuzia wewe ni kama vile unavyoenda kusajiliwa kununua silaha. Hata hapa kwetu huwezi kumwazimisha mtu silaha, huruhusiwi kuilaza kwa mtu, huruhusiwi mtu kukopokea. Yani silaha yako ni yako ni yako, udhibiti ni wako. Sasa ilivyo mauzo ya silaha ni lazima yadhibiti kwenye mikataba. Yani nikimuuzia silaha yangu labda nchi fulani, tuseme tumeiuzia labda Sudani. Sudani haruhusiwi kuhamisha silaha yangu kuipeleka kwa nchi nyingine yoyote bila kuwa na idhini yangu. Kwa hiyo ni lazima arudi atoe idhini yangu. Ndio maana unaona safari ya juzi ya mkuu wa NATO alienda Marekani kwenda kuomba idhini kwa Marekani, kwa sababu kuna nchi za NATO zina silaha za Marekani. Kwa hiyo anaomba idhini kuwa Marekani iruhusu zile nchi za NATO ziweze kuhamisha silaha kupeleka Ukraine. Kwa hiyo Marekani anatoa idhini, zile silaha zinaweza kutoka kwenda upande wa pili. Mfano, wakati Ukraine inahitaji vifaru mwaka juzi, Ambavyo walipewa vile vya Leopard, walipewa Abrams. Sasa zile Leopard ni vya Kijerumani nadhani, ya. Leopard ni nadhani ni vifaru vya Kijerumani. Vile vifaru vilikuwa Poland na kuna nchi moja nadhani kati ya Romania ilikuwa navyo, lakini walikuwa hawawezi kumpa Ukraini mpaka wakarudi kwa Ujerumani kuomba idhini kuwa je, tunaweza tukampatia. Mpaka Ujerumani ilipoidhinisha ndio wakaweza kutoa wakazipeleka kwa Ukraini.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.